Welcome to Udaku Zone, your number one Udaku channel. Trending news, entertainment, gossips, rumors, utazipata zote zote. Na kabla tuendelee na mbele, tafadhali subscribe for more updates.
Hawa watoto wawili, huyu ni yule mwenye nilirescue juzi, oh, last Friday usiku, na huyu nilimpata anatumiwa kuhawk, mzazi wake baada hajapatikana, hajajitokeza. Na nimewatembelea leo kwa home, nikakuja kuwapatia support. Yes, wale ambao mnanitizama, today I want to give you the feedback. Huyu ni yule kijana mwenye nilimtoa kwa street juzi usiku, huyu huyu ambaye sasa hivi ashaanza hata shule kwa hii home ambao nilimleta, na we want to support him, tumsaidie ili aweze kuadopt kwa hii home. Na pia ukiangalia huyu, huyu nilimrescue, alikuwa anatumika kufanya hawking. Huyu mzazi wake kama mnamjua, mnaweza tuambia, anaitwa Chris, ajue kwamba mtoto ako kwa hii home hapa, tulimrescue. So hawa watoto wawili niliwarescue from the streets, na wako na mama hapa ambaye amekuwa akiwa support. Any well wisher ambaye anaweza taka kuje kwa support, mamu ndio huyu mwenye nilimletea, anawalea. Mam, unaweza taka watu wa kusupport na nini? Kuna watoto wangapi?
Kuna watoto 78.
Watoto 78.
Na wa secondary school wenye hata hawako hapa sahi. Na pia kindly I was requesting for the uniforms.
Uniforms za watoto.
Anyone can help us uniforms ya grade 10, grade 7, grade 9, na wao wako secondary uniform zao zimezeeka sana.
So mama anasema well wisher mwenye anaweza taka kuja support hii home na uniforms za shule, watoto waweze kuvalia uniform nzuri wasome. Namba ya simu ni 07
0720
0720 31 35 13.
31 35 13.
Namba ya simu ndio hiyo, muweze mkamsupport ili aweze kusaidia hawa watoto wasirudi kwa street. Na pia mwenye ako na vyakula, nguo, any support you can give. Mama ndio huyu ako hapa Kawangware Satellite, Hapo ndiyo anafanyia hii huduma ya kusaidia watoto.
Hadi exercise book.
Hawa watoto vile mnawaona, huyu ni Jose na huyu ni Chris. Ni watoto ni rescue from the streets, nikawaleta kwa hii home, wanaendelea vizuri. Jose alianza shule, Chris yeye amekuwepo anaendelea na shule. Huyu Chris nilimpata mama, kuna mama alikuwa anamtumia akihawk kwa street, na naomba kama kuna ule anajua mtoto wake amepotea, anaitwa Chris, ndio huyu. Ututembelee tukusaidie. Yes, kwa sasa nataka kuomba wale ambao mnajua mtoto alipotea kama huyu Chris na unajua mzazi wake, ndio maana nimekuja hapa. Mnaweza tumuelezea kwamba mtoto ako safe, ako kwa home, anitafute, tumsaidie aweze kupata mtoto wake, kwa sababu tulimpata anatumiwa kuhawk. Huyu nilimpata anatumiwa kuhawk Sweet Town, nikamrescue. Na ule mama ambaye alikuwa anamtumia kuhawk alikuwa anasema ni wake, lakini hakuwa mamake. Na alitoroka tangu hiyo siku, nilimwambia alete stakabadhi, birth certificate na vitu zingine, hajaitokea hadi wa leo. Na huyu ni ule mwenye tulipata pale town usiku, kama ako pale kwa street.
Jeevanjee.
Ulikuwa wapi?
Jeevanjee.
Ulikuwa Jeevanjee?
Eh.
Njaa ilikuwa imekukula hiyo asubuhi?
Eh.
Ulikula nini na nini?
Chakula.
Nilikupea mkate na?
Maziwa.
Ulikula ukashiba?
Eh.
Na usiku wakati ulifika, ulikuwa kwa street, ulikuwa unataka nikununulie nini?
Sweet.
Switi. Hebu nikuulize, Pale kwa street nani alikuwa anakuchapa?
Mom.
Eh?
Mom.
Mama alikuwa anakuchapa? Kwa nini?
Jua. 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 Ataka iduru.
Eh?
Ataka iduru.
Ati?
Ataka iduru.
Uduru.
Eh.
Oh, kuduru. Oh, kuduru kuomba pesa.
Eh.
Ukikataa kuduru anakuchapa?
Eh.
Oh, watoto wengine wanaduru.
Eh.
Kuduru si ni kuomba pesa, unapewa pesa, unasaidiwa. Alafu unapelekea mamu. Wewe ulikuwa na duru?
Hapana.
Hmm?
Hapana.
Ulikuwa ukikataa mama anakuchapa?
Mm.
Sasa utachapwa tena, sawa? Si mimi sasa nikusaidie, nataka nikusaidie mpaka babaka akuje. Si ndio? Babaka alienda wapi?
Jela.
Unammiss? Nikupeleke umuone? Sasa nitaongea, tutapanga tuende umuone. Sasa so huyu mtoto mamake aliniambia babake anahitaji cash bail ya 100,000, yako kwa remand. Kama kuna mtu atamfeel huyu mtoto asimame naye amtolee hiyo 100,000 amlipie ili babake achiliwe kutoka kwa jela. Pia atashukuru. Na huyu pia mwenye anajua mzazi wake nilimpata anafanya hawking town, huyu mtoto ana hawk sweets na kuomba pesa, anapelekea mama mwingine alikuwa amemchukua. Huyo mama akadanganya ni wake, tukamwambia ndiye alete birth certificate. Tangu hiyo siku hajaitokea, mtoto amekuwa kwa home, amepelekwa shule anasoma, sasa anasoma hapa kwa home. Na huyu pia tumemweka hapa anasoma kwa home. Nani mwingine alikugonga kwa kichwa ulisema?
Polisi madam.
Polisi madam?
Aya, chomanga vitu.
Alikugonga na nini?
Wakabagua wajui. Wale wa sento, wale wengine. Wale
Wa polisi gani?
Wakabag. Amsilamu.
Ulikuwa unalala wapi?
Uko tao.
Ulikuwa unalala wapi sasa tao?
Hii twalanga hapo biashara. Wafukuzwa.
Mnalala wapi?
Hapo biashara.
Biashara? Alafu mnafukuzwa? Ukifukuzwa unaenda wapi?
Huyo polisi tuampiga, anatoka.
Alikuwa anawafukuza?
Tuwazima hiyo moto yake.
Alafu anawasha moto kwa hiyo vitu hiyo mnalalia?
Eh.
Alafu mnatoroka? Mlikuwa mnalala kwa gunia?
Tuampiga mawe.
Oh, mnampiga mawe ndiye aache kuwasumbua. Hata unajua kurusha mawe?
Eh.
Unaweza rusha mawe?
Eh.
Nataka nikupatie mawe ujaribu kurusha nione kama utarusha.
Eh.
Uko sure?
Eh.
Hebu chukua mawe pale urushe nione. Hivyo ndio ulikuwa unarusha? Kumbe uko na nguvu hivi. Lakini sasa utarusha mawe tena, si ndio? Si sasa uko na mimi? Uko safe. Serikali sasa nimekuchukua. Unajua si ni serikali ile yenye ipigi watoto, ile yenye inapenda watoto, alafu nitakununulia viatu. Nini kingine unataka?
Bag.
Bag, uniform,
uniform, socks.
Hata wewe nitawanunulia wote, eh?
Mpaka socks.
Mpaka socks.
Eh.
So anybody want to support these kids, tumewapatia namba ya mom. If you want Mpaka kitabu.
Mpaka kitabu. Na pencil.
Na pencil.
Eh. Pencil ni hii pesa mingi. 10 hivi. 10. Sio 10. Pencil.
Unajua pesa?
Eh.
Ni pesa ngapi umeishika town?
Zao. 500.
Umeishika tao?
Eh, 500.
Na 500?
Eh.
Unafanyia nini?
Naeka kwa mfuko, enda mahali kununua kitu.
Ulikuwa unapelekea nani ukishapewa pesa mingi?
Mama.
Alikuwa anakupeleka unaduru?
Eh.
Ukiduru, kuduru ni kuomba. Ukiduru unampelekea?
Eh, tena aipeleka kwa simu.
Ukikataa kuduru anafanya nini?
Aipeleka kwa simu.
Simu kufanya nini? Kuswim pale kwa mto?
Eh.
Mlikuwa mna swim kwa mto?
Eh, kwa ile ingine. Kwa ile ya maji.
Ile ya mto?
Eh.
Hapo chini hapo Grogan?
Eh. Hiyo huko Grogan. Ya huko Uhuru Park.
Oh, ile huko Uhuru Park.
Eh.
Ulikuwa unaingia kwa hiyo maji?
Eh.
Unaoga?
Eh. Mpaka acheza.
Unacheza huko ndani?
Eh, azunguswa.
Eh.
Ile ya kuzungusha.
Oh, ile ya kuzungusha.
Eh. Hiyo.
Sasa ulilala, ukilala nje ulikuwa unapigwa na baridi?
Eh. Eh.
Alafu unakimbishwa na polisi kama umelala?
Eh, tulikuwa tuwakimbizwa. Tuwamrushia mawe.
Unamrushia mawe?
Eh.
Hata unajua kurusha mawe? Kumbe ni noma. Na sasa saa hii unalala kwa nyumba? Ulijifunika blanketi?
Eh.
Unalala?
Eh.
Umekula?
Eh.
Umeshiba?
Eh, mandizi. Soda
na juice.
Na juice.
Biscuit. Na biscuit.
Mmekula hiyo yote hiyo? Unajua kwa street mlikuwa mnakula hiyo?
Mpaka soda.
Hapa?
Eh.
Mmekula hiyo huku?
Hapa kwa shule.
Hapa kwa shule? Kwa hivyo mmekula vizuri hivi? Unajua mimi sijakula, niko njaa. Mmenibakishia?
Na hiyo ugali. Kwa ofisi ya mama.
Mingi. Kwa ofisi ya mama?
Eh, mingi.
Mnakula hata hamumalizi?
Bado, bado. Yaiva. Ingine apikwe tu.
Eh.
Eh.
Haiya. Huku ni kuzuri, yani watu wanakula hivyo huku na huko nje watu wanakimbishwa.
Eh.
Huko nje mlikuwa mnakimbishwa, askari anawakimbisha, mnaambiwa mtoke town, si ndio?
Niamka asubuhi, aendea chai kwa babangu, anipea pesa ya chai.
Baba yako ako wapi?
Babangu?
Eh.
Aipe kwa jela.
Na unakuwa unaamka asubuhi unaendea.
Makanjo aipeleka hiyo pikipiki.
Makanjo ndio alipeleka yeye?
Eh, makanjo. Eh, ni makanjo anaendeshanga pikipiki. Afungua lock. Apiga lock ile pole pole. Eh. Atembea mtu wa nduthi. Atembea mtu wa nduthi. Nduthi yake. Wasikanga wa nduthi. Hivi. Hivi. Hiyo nanga Manduthi Central.
Manduthi Central?
Eh. Mingi. Mingi.
Mama, ule mgeni alikuja juzi ni nani? Ule alikuja usiku. Ule aliletwa usiku, anaitwa nani?
Jose.
Kwani hamjui?
Jose.
Anaitwa nani?
Jose.
Jose. Ako wapi Jose? Jose ako wapi nimuone? Eh? Jose ndio huyu? Hebu Jose asimame tumuone kama ako huku. Sasa Jose? Uko sawa sasa? Unasoma sasa? Mpaka uko na uniform? Mpaka umeanza shule? Umefurahia? Umekula Jose? Sasa tumeleta, nimekuja leo. Nimesema kwa sababu niliwaletea Jose, pia nitawaongezea unga muendelee kukula. Ndio hii. Ndio watoto wakule washibe wapate nini? Mnasoma kwa bidii?
Yes.
1 plus 1?
2.
2 plus 2?
4.
4 plus 4?
8.
8 plus 8?
16.
1 plus 1?
2.
1 times 1?
1.
2 plus 2?
4.
2 times 2?
4.
2 plus 2?
4.
2 times 2?
4.
3 plus 3?
6.
3 times 3?
9.
Niwaulize swali. Ikiwa 2 times 2 ni 4 na 2 plus 2 ni mbona 3 plus 3 isikuwe 6 na 3 times 3 ikuwe 6?
4,
Nani atanijibu?
Mimi.
Nani atanijibu? Nijibu. Mbona isikuwe 6? Mwenye atapata hiyo jibu nitampatia zawadi. 2 plus 2?
2.
2 plus 2?
4.
2 times 2?
4.
3 plus 3?
6.
3 times 3?
9.
Ndio nimeuliza swali. Mbona 2 plus 2 ni 4? 2 times 2 ni 4, lakini 3 plus 3 ni 6, na 3 times 3 sio 6 but ni 9. Mwenye atapata hiyo jibu next week nikikuja nitampea zawadi. Mwende mfanye research. Mnajua kufanya research? Mwalimu wenu wa maths anaitwa nani?
Cornelius.
Anaitwa nani?
Teacher Cornelius.
Ako wapi tumuulize hiyo swali? Teacher Cornelius. Mwalimu. Unajua nimeuliza, si wewe ndio mwalimu wa hesabu, mwalimu wa maths?
Nakuomba kwa heshima, mwalimu wa maths, usimame unipe ili jibu. Unajua sijaielewa hii kitu tangu nisome na maths yenyewe nilijaribu sana, lakini sijaipata jibu. Mwalimu wa maths, niulize mwalimu wa maths atijibu. Mwalimu wa maths, watoto wanauliza hivi. 2 times 2 ni 4. 2 plus 2 ni 4. Lakini 3 times 3 ni 6 na 3 plus 3 ni 9, sio 6. Hiyo swali mwalimu atafanya research, mwalimu si atawaambia kwa class? Yes. Mwalimu si atawaambia kwa class? Mumekula lunch? Yes. Nyama nyama. Nyama. Nyama ya ng'ombe? Nyama. Nyama ya mbuzi? Nyama. Nyama ya kondoo? Nyama. Nyama ya mutu? Nyama. Mnajua? Kila mtu asimame sasa na ucreate ka space kidogo, unaruka. Si narukanga? Nyama, nyama, nyama. Nyama, nyama, nyama. Nyama ya ng'ombe. Nyama. Nyama ya mbuzi. Nyama. Nyama ya kondoo. Nyama. Nataka usimame. Kila mtu asimame. Nyama, nyama, nyama. Nyama. Nyama ya ng'ombe. Nyama. Nyama ya mbuzi. Nyama. Ule mbona hajasimama? Nataka nione nani hasikizangi walimu wake. Kila mtu amesimama? Nani hajasimama? Hebu angalia mwenzako kama amesimama. Nyama. Nyama. Nyama ya ng'ombe. Nyama. Nyama ya mbuzi. Nyama. Nyama ya kondoo. Nyama. Nyama ya umbwa. We, niwaulize swali. Watoto wangu. Si wanasemanga, kuna mahali nilisikia ati wanakulanga nyama ya mbuzi. Na nyama ya umbwa pia wanakula. Ni watu wagani wanakulanga nyama ya umbwa? Nataka nyinyi ndio mniambie, ni kina nani mnasikianga wanakula? Mmewahi ona wakikula? Wapi hapo? Kwa TV. Kwa TV. Watoto wamesema Wachinese ndio wanakulanga nyama ya umbwa na waliona kwa TV. Nyama, nyama, nyama. Nyama ya ng'ombe. Nyama. Nyama ya chura. Mumeru. Watoto wangu. Kuna watu wanakulanga nyama ya chura. Wachinese wanakulanga. Hamjaiona kwa TV wakikula? Niwapikie hata nyinyi mjaribu? Huyu amesema nimpikie ajaribu. Nyama, nyama, nyama. Nyama ya ng'ombe. Nyama. Nyama ya nyoka. Mbona sio nyama na Wachinese wanakula nyoka? Si ni nyama kwa watu wengine, lakini sio sisi, sio nyama. Sasa tuende nyama, nyama, nyama. Nyama. Nyama ya ng'ombe. Nyama. Nyama ya mtu. Sio nini? So, watoto wangu, mimi nawapenda sana na nawalombotov. Najua kulombotov ni nini? Ni nini? Nani anajua Sheng? Mimi. Wewe unajua Sheng? Wewe Msimbi Tingi? Hebu simama tuongeleshe Sheng. Lamba dada ndio nini? Mambo unasema aje? Lamba dada. Na ingine? Hebu karibia. Ati?
Kumbutuja matapa.
Nataka mnyamaze msikie Sheng.
Kumbutuja matapa.
Mtu?
Kumbutuja matapa.
Kumbutuja matapa.
Kumbutuja matapa.
Hiyo ndio nini?
Kuja hapa.
Kumbu ku?
Kuja hapa.
Unasema aje?
Unakuja hapa.
Hebu iseme vile Sheng.
Kumbutuja hapa.
Kumbuta?
Kumbutuja hapa.
Kumbutuja hapa. Halo. Halo. Yes. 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 Mzuri.
Nataka kuondoka niwaache mpumzike. Si mmesoma sana? Si nimewapatia assignment? Next time mnakuja mnaniambia jibu gani? Nimewauliza hivi, 2 times 2? 2 times 2? 2 plus 2? 3 times 3? Hapana. 3 times 3? 3 plus 3? Nataka mjue mbona 3 plus 3 ni 6 na 3 times 3 ni 9. Kama 2 times 2 ni 4 na 2 plus 2 ni 4, mbona isikuwe nini? 1 times 1? Nataka nisikie, kwani hamjui hiyo? 1 times 1? 1 plus 1? Kuna mtu aliniuliza mbona 1 plus 1 si 11? Hiyo pia mtaniambia mbona, si ndio?